Taarifa za msemaji.
Naam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naamini kazi inaendelea. Ni matumaini yangu mpo salama kabisa na karibuni kwenye taarifa za msemaji, mahala pekee ambapo unaweza kufahamu masuala mbalimbali ya kimaendeleo yanatokea hapa Shirika Taifa Maendeleo NDC. Kwa muda kidogo hapo nyuma tulikuwa kwenye ziara mbalimbali mikoani na hatimaye tumerudi na nguvu mpya, na moto huu ambao tumeuwasha hatutaki kuuzima. Nikwambie tu kwamba Machi 14 tulikuwa kule KMTC pamoja na kamati ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo, na Mei 20 hadi 23 tulikuwa kule bungeni Dodoma, tukiwapa wabunge elimu kuhusu shirika letu waweze kuelewa tunafanya nini kwa sasa ili waweze kupeleka taarifa hizi kwa Watanzania. Na Juni 14 tulikuwa na ugeni wa makatibu wakuu kutoka Wizara ya Viwanda, Wizara ya Afya, Wizara ya Fedha pamoja na TAMISEMI kwenye kiwanda chetu cha TBPL ambacho kipo Kibaha mkoani Pwani. Na kwa leo nataka sana nijikite kwenye kiwanda chetu hiki cha TBPL cha Kibaha mkoani Pwani ambacho kinazalisha bidhaa za kibiolojia. Moja ni ya kuangamiza mazalia ya mbu na nyingine ni ya kuangamiza wadudu dhurifu kwenye mazao, inaitwa Thurisave 24. Hivyo nimesikia kiu yenu na nimemleta mtaalam kutoka kiwanda hiki anaitwa Karimu Mtengai. Ndugu yangu Karimu, mimi naamini uko vizuri na Watanzania wanataka kufahamu zaidi. Karibu Watanzania waweze kufahamu. Jamani, huyu ndo mtaalamu mwenyewe anaitwa Karimu Mtengai, nimemleta. Karibu sana.
Asante sana Mr. Jacob. Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Karim Mtengai, natoka kiwanda cha Tanzania Biotech Products Limited kilichopo Kibaha. Tanzania Biotech Products Limited ni kampuni tanzu ya Shirika la Taifa la Maendeleo, pia ambalo liko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Tanzania Biotech Products Limited ni kampuni ya tanzu ya NDC ambayo imejikita zaidi katika uzalishaji wa bidhaa za kibiolojia za aina tatu. Tunazalisha bidhaa hizo za aina tatu, moja inafahamika kwa jina la Bactivec, nyingine inafahamika kwa jina la Glyceref, na ya tatu ambayo ndio mpya imeingia mwaka jana mwishoni inafahamika kwa jina la Thurisave 24. Kampuni imejikita zaidi katika kuzalisha bidhaa ambazo zinatumika katika afya ya jamii lakini vile vile katika kilimo. Bidhaa mbili aina ya Bactivec na Glyceref zinatumika zaidi katika afya ya jamii, hasa katika kutokomeza viluilui wa mbu ambao wanasambaza magonjwa yanayosambazwa na mbu kama vile malaria na magonjwa mengine. Bidhaa hizi zimesaidia sana nchi yetu katika kulinda afya za watu, hasa dhidi ya ugonjwa wa malaria, na tangia zimeanza kutumika mwaka 2017 zimesaidia kushusha kiwango cha malaria na visa vinavyotokana na malaria kutoka asilimia 14 mpaka asilimia 7.2. Licha tu ya kusaidia kushusha malaria ndani ya nchi kwa kushirikiana na afua nyingine ambazo ziko kwa sasa kama vile kwa kutumia chandarua, kutumia ukoko, lakini zimesaidia sana kushusha malaria katika baadhi ya nchi za nje. Kwa mfano kama vile nchi ya Msumbiji, nchi ya Namibia, Niger, Angola, Kenya, Uganda na baadhi ya nchi ambazo mpaka sasa hivi zinaonyesha nia ya kununua dawa hapa nchini. Katika hizo nchi nilizozitaja, baadhi yake ziko katika hatua ya mwisho ya kupambana na za kumaliza malaria katika nchi zao. Kwa mfano nchi kama vile Eswatini na Namibia ziko katika hatua ya mwisho kabisa ya kuondokana na ugonjwa huu wa malaria, na dawa zetu zimekuwa zimetumika huko kwa kiasi kikubwa sana. Lakini hata hapa ndani ya Tanzania, nchi ya Zanzibar ambayo ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikinunua sana dawa zetu. Na sasa Zanzibar iko katika elimination stage, na mpaka hivi leo unavyoona bado tunaendelea kuwa na ushirikiano na Zanzibar, na matokeo ya Zanzibar kuwa katika elimination stage na kushusha malaria chini ya asilimia 1, moja ya vitu vilivyochangia kushusha ya malaria Zanzibar ni kutumia dawa zetu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kiwanda hiki ni kiwanda pekee kabisa nchini, kinasaidia kutatua changamoto za afya ambazo ni zinaigharimu sana serikali hapa nchini, lakini vile vile zinasaidia na nchi jirani ambazo zinazunguka Tanzania. Tukija katika zaidi labda tuzungumzie leo katika hii bidhaa mpya ambayo imeingia mwaka jana ambayo ni bidhaa ya kilimo.
Inaitwa Thurisave 24. Thurisave 24 ni bidhaa muhimu sana hasa kwa wakati huu ambao tunao wa Tanzania. Kumekuwa na bidhaa nyingi sana za pesticide au viuatilifu ambazo zinaingia sokoni, lakini nyingine zimekuwa pamoja kwamba zinalinda mazao yetu na zinalinda masoko, bidhaa au mazao ambayo ya kibiashara ya wakulima, lakini pia kulikuwa kuna changamoto nyingine ambayo ya kuwa na changamoto ya kuwa na viuatilifu sumu ambavyo vinapelekea kushusha thamani ya bidhaa zetu katika masoko makubwa ya kimataifa. Kwa ujio wa hii Thurisave 24, ni serikali sasa imekuja kuliangalia kutatua hili tatizo kwamba tunatakiwa tutumie hizi bidhaa za viuatilifu hai kwa ajili ya kuangamiza wadudu wanaoshambulia mazao, na wakati huo huo tunabakisha mazingira yetu yakiwa salama. Wakati huo huo tunamlinda mkulima ambaye ndo anaenda kutumia hiyo dawa mashambani. Lakini wakati huo huo tunamlinda mlaji ambaye ndo mtu wa mwisho kabisa. Lakini wakati huo huo tunaongeza mnyororo wa thamani wa mazao ya mkulima kwa kuyaongezea thamani na kuyafanya kwamba mazao ambayo yamelimwa katika kilimo ekolojia, maana yake hata thamani ya mazao katika soko yataongezeka. Kwa hiyo ni wito wa serikali sasa kwa wakulima, hasa wakulima wadogo wadogo, smallholder farmers, kuliangalia hii fursa ya kutumia hii bidhaa ambayo inazalishwa hapa Tanzania na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba wakulima wanarudi katika kilimo hai, kilimo ekolojia na kuongeza thamani ya mazao yetu, wakati huo kulinda afya zetu na kuongeza kipato katika ngazi ya familia. Jambo muhimu zaidi katika hii bidhaa ya Thurisave, Tanzania Biotech Products Limited inatoa wito mkubwa sana kwa jamii na wadau wa kilimo kujitokeza kwa wingi sana na kuwa mawakala wa usambazaji wa hii bidhaa mpya, kwa sababu hii ni bidhaa ambayo imeingia mwaka jana na bado haijajulikana sana katika miongoni mwa jamii ya Watanzania, lakini kwa baadhi ya nchi za nje zimeshaonyesha nia ya kuwa wasambazaji wa hii bidhaa, na hata hapa ndani ya nchi pia wapo waliojitokeza kuwa wawekezaji, lakini tunahitaji wawekezaji wengi zaidi katika upande wa usambazaji wa hii bidhaa. Tunapenda kuwashukuru sana wale wenzetu na wadau waliojitokeza katika kuisambaza hii bidhaa ambao kama vile Benz Agro, AgroStar Limited wamejitokeza, J&J Agricultural Limited wamejitokeza, tunawashukuru sana, lakini bado tunataka tuongeze wigo zaidi wa usambazaji wa hii bidhaa ili kumhakikishia mteja upatikanaji wake kwa urahisi Tanzania nzima. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wadau mbalimbali wa kilimo, wadau wa wauzaji wa pembejeo wakubwa, wauzaji wa pembejeo wa kati na wauzaji wa pembejeo wa chini. Tunawakaribisha sana katika kuongeza mnyororo wa thamani wa hii bidhaa na katika kuongeza upatikanaji wa hii bidhaa. Pamoja na hayo, lakini kuna jambo muhimu sana linalokuja huko mbeleni, muda siku si nyingi, mwezi wa 9 tarehe 19 tunatazamia kuzindua bidhaa yetu hii mpya ya Thurisave 24 kiuatilifu hai. Bidhaa imeingia sokoni mwaka jana, mwishoni mwa mwaka, lakini tunatazamia kuizindua rasmi. Tunataka tufanye launching ambayo itakaribisha zaidi ya watu 200 ambao ni wadau wa kilimo hapa nchini. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika uzinduzi wa hii bidhaa yetu, na pia vile vile tunawakaribisha wadau wote wa kilimo, wale wote wanaotaka kuwa mawakala, wote tunawakaribisha katika uzinduzi huu. Nadhani ukifika wakati mwafaka na fursa zinazotokana na hii dawa zitatangazwa pia, fursa nyingi zaidi zinazopatikana katika hii dawa pia zitatangazwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote, karibuni. Asanteni sana.
Naam. Karimu, asante sana. Mimi sitaki kuongeza mengi. Amesema tarehe 19 mwezi wa 9 kuna jambo zuri linakuja. Mimi sitaki kuongeza mengi, tusubiri kwamba mambo mazuri yanakuja kwa Tanzania, hivyo mjiandae, kwani TBPL hawana utani, wakisema wanatekeleza. Naamini ndugu Karim kupitia idara yenu ya masoko kiongozwa na Bwana Samuel Mzirai, mambo yatakuwa mazuri sana.
Ndio. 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 Tumejipanga kweli kweli.
Naam, basi mimi sina la ziada. Kwa niaba ya timu nzima ya ofisi ya msemaji, nipende kuwatakia siku njema.